Myself and I.
Bonge moja la smash kutoka kwa Nikki wa Pili, yuko pamoja na nani?
Kabisa. Yep.
Kankara Finest of A-Town, ladies and gentlemen.
Conquer. I love that song.
Anaitwa jina yako. Unaipenda sana hiyo ngoma eh?
Sana, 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 sana.
Au sio bana? Sawa sawa, sechelela mazanda.
Sana.
Relax, au sio? Hiyo ngoma umeipenda kutokana na nini? Mdundo ama flow?
Yani, it's a dancing song. It's cool.
It's so danceable yani, au sio?
It's just chilled and you're like, ukiwa like in a place you're drinking wine and you're in some high good shit. Oh my God. It's
In a place you're just drinking Sayona.
and drinking Sayona too.
Eh, you feel me?
Yes. It's good. It makes me feel good.
Sasa mpango mzima bana uko hivi.
Uh-huh.
Sayona, haya ni matunda halisi kabisa ambayo yako ndani ya box, au sio eh? Wana mpango mzima, wanasimamia Bongo 255 mpaka time ya 10 kamili za jioni.
Mm-hmm.
Sayona Fruits ni juisi yenye ubora halisi na wenye vitamins pamoja na madini. Sayona bana wana aina mchanganyiko ya juice kama vile mango.
Mm-hmm.
Hii hapa no mango by the way eh?
Hiyo mango hiyo.
Ehe, kwa yule ambaye amini kama hii hapa ni mango, acha nimuonyeshe, maana sio longolongo wala haina uongo.
Unashushia, sema tu you're thirsty. Are you thirsty?
Mazee ukipiga hii unaondoa kibiongo.
Ah, I said wewe chali wewe una njaa tu.
Eh? Eh.
Ukakule, sio unakunywa juice.
Yaani ukipiga hii kama unakaa Kinondoni hauwezi cheza fyongo.
Awe aza acha hiyo.
Eh, yani unajihisi kama uko Arusha kumbe uko Bongo.
Unataka kukula, sio unakunywa juice yote unanimalizia na mimi, Joe.
Umeshaona? All right. So you feel me? Eh? Yes, hii hapa inaitwa mango na vile vile kuna tropical, au sio eh?
Yeah.
Kuna kitu moja inaitwa guava kupitia hey, guava ni pera, si ndio eh?
Guava pera. Guava hiyo. Eh.
Sasa inapatikana pia kupitia Sayona, lakini vile vile pineapple, nazungumzia nanasi, lakini kaa tayari right now kwa ajili ya ujio wa juisi ya Sayona yenye ladha ya chungwa na ujazo wa mililita 350 kama ulikuwa ufahamu, au sio eh? Lakini vile vile zitakuja hizi hapa za mililita 200 hadi lita 1.
Yeah. 1 liter. 1 liter.
Ladies and gentlemen, wakati unaendelea kubonga, acha nipige kidogo pafu.
Mi nimefunga jo.
Mazee umefunga?
Yeah.
Eh, nimezee. Sasa fruits juice zimethibitishwa kwa kiwango cha 100%. Unachotaka kufanya ni kujipatia juisi ya Sayona pamoja na familia yako kwa afya bora kabisa. Juisi hizi zinapatikana kwenye maduka yote pamoja na supermarket nchini Tanzania. So wewe ambaye una stream live kupitia Global TV right now, fahamu ya kwamba Bongo 255 tuko sponsored na Sayona, na hii juice bana, hii inasababisha sisi tunakuwa kwanza na energy, au sio?
Yeah, we have energy right here. We're so in some good mood today.
Tuko na energy ya kutosha.
Sindio?
Yeah.
Yeah.
You feel me, eh?
I feel you always.
All right, so ladies and gentlemen out here, hapa ni Bongo 255 minutes wa Stewa George, ama unaweza kuniita Scarface. Leo tumesimama kabisa kuhakikisha kwamba vibe ya Sayona sio kidogo, ushanielewa eh?
Sayona inafanya kazi kabisa. Yeah.
Yes, tuko na mkali ambaye ametengeneza smash tofauti tofauti. Hiyo ngoma ambayo tunataka kuisikiliza right now inaitwa Quality Time ya Nikki wa Pili akiwa pamoja na G Nako, ametengeneza BUGALEEZ au vipi eh? Madaraka ya Kulevya.
Bugaleez.
Unakumbuka hii ngoma kati inatoka zilikuja maskendo mingi jo, yani hawa jamaa nini ni kitu gani ambacho ameimba huku ndani, unajua zile eh?
Unaona, eh? Unataka kujua tu, si ndio?
Watu wakawa wanajiuliza sana, kumbe ni mtoto fulani tu hivi yani madaraka yamemlevya kimapenzi nini na vitu kama vile.
We got him. Yeah, memlevya.
So hiyo ni smash ambayo imetengenezwa na BUGALEEZ, lakini vile vile BUGALEEZ imetengeneza ngoma ya Tammy the Goddess akiwa na Jay Moe, ngoma inaitwa CHAPAA. Umesikiliza smash ya Boss ya Nacha akiwa amshirikisha GG Nako Kankara Finest of A-Town. Saida Karoli pia ashafanya kazi na huu bwana na vibao vingine tofauti tofauti tu amevifanya mtu mzima BUGALEEZ. So ladies and gentlemen, allow me to introduce right now, tuko live kupitia Global TV. BUGALEEZ in the building.
BUGALEEZ right here.
Welcome, my brother.
Anakuja karibu yangu.
Wapi makofi yake? Wapi makofi yake bana BUGALEEZ?
Makofi ni old school yo.
Eh.
Igwe, welcome.
Kwa hiyo Igwe ndo umeona kama new school, uongo eh?
Igwe ni swag, is my swag right now.
Kwa hiyo yani Igwe ndo umeona kama ni new school, au sio?
It's my new school.
Kwa makofi yangu niliopiga kama umeabwaga hivi.
Yako ni old.
Haina noma bana. BUGALEEZ inakuwaje bro?
Eh bana, yente baba.
Mambo ni nini bana?
Bana shwari sana.
Uko poa?
Hii interview ya Kinyamwezi hapa kama London hapa.
Eh, basi changamka BUGALEEZ. Feel home. We're here.
Basi ujue nikiangalia mic mpya nini, kuna juice mezani.
We got you. Eh. Unashushia kiu like
Huyu natakiwa nimpige juisi huyu.
Roho inanidunda.
mpiga juice please, mpiga juice.
Rona kudunda.
Roho inanidunda una mafruits bana.
Kwa nini roho ikudunde bana? Eh?
Hizi interview za Kinyamwezi tumefikia huku.
Eh.
Eh. We're in some other dimension, yani tuko mbele.
Ni Kweli jamani, noma sana.
Umeona eh?
Pata juice kwanza afu tupige story.
Pata energy kidogo cause leo I want you to vibe up. Nataka ujiachie, you know?
No problem.
Kabisa.
Yeah, feel the vibe, feel the vibe, feel the vibe.
Uh-huh.
Haya sasa mama, tu chill zetu nini tupige story na BUGALEEZ, au sio eh?
Let's sit down and have some time.
Yeah. BUGALEEZ, mambo ni aje bana?
Uh-huh.
Bwana yente.
Uko vizuri eh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sisi tunafurahi sana kuwa na wewe leo hapa kupitia Bongo 255. Au sio?
Yeah, na mimi nimefurahi pia kufika Global na kuangalia mazingira yanavutia kwa kweli.
Yeah.
Kwa kweli.
Yeah.
Yeah, yanapendeza.
Au sio?
Yeah man.
Haina noma. Tumesikiliza ngoma nyingi sana ambazo zimepita humo ndani na nyimbo nyingi ambazo tumezisikiliza ni collaboration.
Yeah.
Na hizi collaboration ameonekana kama G Nako sana amepewa mashavu, si ndio? Mimi nilikuwa nataka kujua tu uhusiano wako na G ulianzia wapi na kwa nini imekuwa kama anapewa first, wanaita first priority?
First priority.
Yes, kwenye studio zako. Yani what's going on between we na G Nako?
Wow. Jinako ni bro, ndo mtu ambaye aliona talenti yangu. Unajua, he found me hapo street.
Tell me about it.
Nilikutana naye by coincidence. Unajua, unapokuwa unafanya kitu chako, automatically unajua real recognize real.
Yeah.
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 Kwa hiyo mimi nilikutana na Warawara mtaani, akapenda kile kitu na kwa kuambiwa na mtu kwamba there is somebody anaitwa fulani BUGALEEZ, ana instruments zake, anafanya nini. Kipindi hicho nilikuwa ndo nimemaliza shule, chuo nilikuwa nimemaliza hapo, ndio nimekuja mtaani sasa.
Yeah.
Yeah, so I had a friend ambaye alikuwa anafahamiana na G. Kwa hiyo yule alivyomsikilizisha G kazi zangu mbili tatu, G akapenda, so ndio hiyo ikatokea.
Yeah. Oh.
Yeah.
Okay, na hiyo BUGALEEZ, jina imekaka Kimasai hivi, you know. So why does it sound like that? Ama ndo slang yako, unajua kama wale Wasafi. So how's yours?
BUGALEEZ imetoka kwenye zamani, sasa hivi zimekuja modo.
Uh-huh.
Yeah.
Watoto wa Kinondoni hawa matatizo mengi wanayafanya na modo wanavaa sana modo.
Matatizo gani hayo?
Sasa hivi imekuja modo. Kwa zamani kulikuwa na mabwanga.
Uh-huh.
Bwanga lilikuwa linaitwa bugalu.
Yeah, ulikuwa ukipiga buga lile.
Aha.
Yale mabwanga yalikuwa yanaitwa bugalu.
Boogaloo. Uh-huh.
Sasa haya mabugalu, mimi style yangu wakati na hata shule form walisoma na mimi O level, hata advance nilikuwa napenda kuvaa misuruali mikubwa.
Yeah.
Ndo zilikuwa swag enzi hizo.
Yani ndo sio enzi hizo, yani sasa hivi mimi hapa ndo nilikuwa navaa hivyo.
Mpaka sasa hivi? Ah.
So sasa navaa mabugalu, mabugalu, mabugalu kutokana na the kind of style.
Yeah.
Yani nilikuwa navaa kikolo 100, yani ile, yani kishamba, mshamba wa wapi?
Okay.
Kumbe nawachora tu, nawaangalia.
Uh-huh.
Ndio nikaipata hiyo bugalu. Sasa mimi nikaona hii lua nikali.
Okay.
Yeah, lakini jina langu mimi ni Davis la madarasani la huko kwenye vitabu.
BUGALEEZ. Yeah, okay.
Au sio?
Yeah.
Haina noma.
Yeah.
BUGALEEZ. Ni BUGALEEZ, si ndio? Alright, mbali na kufanya production ya music, wewe pia ni msanii. Au sio? Na una vibao vyako tu ambao
Na leo na vibao viwili kama sikosei.
Yeah.
Vipya kabisa.
acha utani bana.
Haki ya Mungu nakwambia.
Tutavisikia hizo.
Yeah, so inabidi tuvisikie hivyo vibao, au sio?
Mhm.
Yeah.
Kipi kilianza kati ya kuproduce ama kufanya music? Kwa sababu tumeona maproducer wengi right now wanaingia kwenye game, lakini ukija mbele mbele hivi ukampata mtu kama Diplo wa Major Lazer, yule mshikaji ambaye anatengeneza tu midundo lakini hajaamua kuingiza sauti yake, au sio?
Yeah man.
Kwa nini BUGALEEZ ameamua kufanya music kati anafanya production? Nini ambacho kilianza kati ya kufanya music na kufanya production?
Mara ya kwanza wakati hiyo manake passion imeanzia shule man.
Yeah.
Mhm.
Mimi nilikuwa na feel niwe artist. Au vipi? Sasa kuwa artist unajua kuna changamoto zake. Hakujui mtu hata mmoja.
Yeah.
Na mimi nilikuwa sitaki kama producer wadogo, nilikuwa nataka kufanya kazi ambayo itakuwa ina viwango. Utamfuata nani na hakujui mtu hata mmoja? Unaweza ukamfuata producer yuko busy, akusikiliza kusikiliza kwa sababu yeye yuko ana concentrate na watu ambao labda tayari wameshafika sehemu fulani wanajulikana.
For real.
Kwa hiyo kusikiliza wewe inakuwa shughuli. Nikasema hapa natakiwa nijifunze hii shughuli, nione software gani wanatumia. Unaona? Kwa hiyo sasa kwenye kujifunza hiyo software gani wanatumia huku na huku bwana, unajua unaweza kuwa ufanye kitu kumbe ni kitu chako ambacho nakiweza.
Yeah.
Yeah, haikuchukua muda mrefu, nikajifunza funza mbili tatu, nikaona inakuja.
Watu wakaanza kupenda, sasa utafanyaje?
Eh?
Ndio mimi nilikuwa natengeneza ili mimi nijirekodie, yani nijirekodi mimi.
Ah.
Nikaenda kununua na instruments tofauti tofauti ili nijirekodi mimi, sio nimrekodi mtu.
Wewe mwenyewe.
Sasa nikijitengenezea mimi nijirekodi, watu wanang'ang'ania, nikijitengenezea wanang'ang'ania, nikawaachia.
Mm.
Ndio hiyo sasa kwa producer.
Ah, sasa mimi na taarifa ambazo nimezitoa mtaani ambazo inawezekana labda wewe ndio ukazithibitisha, si ndio? Kwamba BUGALEEZ na producer P-Funk Majani hakuna uelewano mzuri kutokana na kwamba back in the days ulienda studio kwake na ukupata nafasi ya kurekodi akakufungia nje, yani kwamba sikujui, yani sikufahamu kabisa wewe ni msanii wa aina gani, umetokea wapi, mbona hata sijawahi kukuona nini na vitu kama vile. Ndio sababu ile kusababisha wewe kuingia kwenye production. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo swala?
Mimi siwezi kusema producer gani kwa sababu ni kweli sikupata hiyo chance ya kufanya na huyo producer, lakini hiyo sasa kusema kwamba nitawezaje kurahisisha. Unajua siku zote kwenye maisha lazima uwe una plans.
Mm.
Ukiwa una plan maana yake umekufa. Kwa hiyo mimi plan yangu nilikuwa naona mbona napata sana tabu kwenye production. Kwa hiyo mimi hapa ninachotakiwa kufanya nihakikishe naiweza production, yani niangalie watu wanafanyaje, how can I make my own beat, tafanyaje.
Yeah.
Lakini kwangu ilikuwa simple, labda kwa sababu ya kuelewa lugha na nini na nini na nini. Nikajifunza mwenyewe, nikaja kukutana na watu kama Cheese and Brain.
Yeah.
Hapo sasa anafanya mastering na mixing mtaani sasa hiyo. Sasa hapo ndo nikafahamu production vizuri kwa sababu nilikutana na watu. Lakini mimi nilijifunza, nikamfundisha na producer mwingine pia.
Yeah.
Akatoka na Lufa.
Producer gani huyo? Ah.
Yani mimi nilijifunza mwenyewe, alafu mimi nikamfundisha Lufa.
Mm.
Lufa naye akaweza, akatoka.
Yeah. By the way, Lufa amefanya mikono mingi sana kama kwa watu walikuwa wafahamu, unajua eh.
Uh-huh.
Lufa amemproducia Rosary mikono mingi sana.
Oh, Rosary.
Ukisikiliza Deep and Wine ambayo ni Brano Flavor,
Dip, dip, dip and wine.
amefanya Lufa na mikono mingine kibao sana. How do you feel kumwona Lufa yuko pale sasa hivi? Yani yeah.
Nafurahia kwa sababu na I saw him wakati hakuna mtu alikuwa anaona yeye ana talent, ila mimi niligundua kwamba huyu ana talent. So I found him, nikagundua kwamba ana talent na kweli talent yake imeonekana. Kwa hiyo I'm happy. Kwamba kama nimemuona mtu mmoja ana talent, kwa hiyo naweza nikaona hata watu 100 wengine.
Yeah.
Yeah.
Sasa BUGALEEZ.
Nice.
Sasa kama wewe you're branded already. Weusi umefanya nao kazi nyingi sana, you know? Alafu they branded you especially kwenye ngoma ya Madaraka ya Dawa ya Kulevya, right?
Yeah.
So what I wanted to know, kulikuwa kuna some issues going on like you guys na Weusi, si ndio? Alafu sasa hivi tena kazi na Weusi you don't do it.
Niko so I don't do it.
Yeah.
Na kazi nyingi sana na Weusi ambazo tulishafanya.
Mhm.
Bahati nzuri au mbaya, sasa hivi nilikuwa nimerudi tena shule kuongeza some stuff.
Mm.
Kwa hiyo most of the time nilikuwa siko Dar es Salaam.
Ah.
Yeah. Nilikuwa narudi shule, nilikuwa na biashara nyingine nafanya nyingine za vipato tofauti tofauti, still nafanya production. Kwa hiyo unaweza kukuta as time goes vitu vinakuwa vinabanana.
Yeah.
Yeah, tunawasiliana, tunaongea na, lakini utu uzima dawa. Kama hata mlikuwa mnaonana sana na rafiki zako na kipindi hamuonani tena kwa sababu ya michakato. Kwa hiyo kazi afu tunafanya sana, inazoeleka sasa, yani inakuwa yani haina taste mpya.
Mm.
Mbona NAHREEL nao afanye kazi na Weusi tena sasa hivi? Watu wanatafuta taste mpya kwamba kila siku nikiwa pia nimetengenezea ngoma sijui sasa zimetoka tatu, mpaka hii na JUX kanifuata nyingine,
Mm.
Yeah.
hii ya mwaka jana. Kwa hiyo sasa sound itakuwa tunatakiwa tubadilishe aina artist, alafu tulete artist wengine ambao kuna artist kibao mtaani hawana majina lakini ni wakali.
Mm. Mm.
For real. Talking about touches nini na vitu kama vile, nazungumzia midundo tofauti tofauti. Tulipiga story hapa siku moja na Mr. T Touch, au sio? Mr. T Touch amesema, namnukuu kitu ambacho yeye amesema, alisema kwamba mziki wa sasa hauishi kwa sababu producers wengi wanakuwa wana sample. Yani wana sample kivipi? Wana sample nyimbo za zamani wanazileta kisasa. Kwa hiyo mtu anasikiliza ile flavor ambayo ishatengenezwa, anakuja kuisikiliza tena katika mirindimo ya tofauti kwa msanii kupita, so hatupati ladha mpya Ya mziki. Ndio maana mziki sasa hivi haudumu.
Yeah.
Swali langu kwako ni lipi? Unakubaliana na hii kauli ya Mr. T Touch kwamba mziki wa sasa hivi na zamani, kwa sababu mziki wa zamani unaonekana kama ulikuwa unafanya vizuri kinoma. Yaani mziki ulikuwa unaishi, kwa sababu ukipiga hit ya Professor J ya zamani kama Zella Mentali mpaka leo bado inaishi.
Yeah.
Lakini ukipiga ngoma yoyote tu ya msanii wa sasa hivi ambayo imetoka miezi miwili mitatu nyuma, unaona kabisa kwamba inawezekana kinamna moja ama nyingine ita sound, lakini upati ile flavor ambayo ulikuwa unaipata zamani. So inawezekana hiyo ndio ikawa sababu cha kwanza hicho. Lakini la pili, wewe ni producer wa aina gani? Unafanya sampling ama wewe ni producer yule ambaye ukijifungia studio una create your own thing?
Okay. Sasa kuhusu hiyo kauli ya Mr. T Touch ni kwamba mziki unaotengeneza wewe, ile keyboard, key zote unazopiga wewe zilishapigwa na watu miaka na miaka na miaka.
Yeah.
DJ Khaled ameleta ile na Rihanna ile nini
Yeah, Wild Thoughts.
Wild Thoughts.
Wild Thoughts.
Wild Thoughts.
Kwa hiyo DJ Khaled ajui mziki.
Point yake ilikuwa sio kwamba yani kutokujua mziki. Yani mziki wa sasa hivi kutokufanya vizuri kama mziki wa zamani.
Sio kwamba yani kutofanya vizuri kwa mziki wa sasa hivi ni kwa sababu ya content wise ya hizo nyimbo zinazoimbwa. Ile ukisikiza mtaa wa saba, sasa nimehamia mtaa wa saba.
Mafanikio ya Fid Q vipi? Content hamna pale.
Sasa Fid Q anaimba vitu vigumu sana. Yaani ujue unaweza ukamsikiza sasa sijui ni kaa Babangida na mheshimu ana rap sana, lakini mtaa unataka vitu simple.
Yeah.
Ndio maana Young Killer alivyoimba Dia Gambe.
Research gani imefanyika bana?
Hiyo research nimeifanya mwenyewe kutokana na experience yangu mwenyewe na respond ya watu wanavyosupport muziki.
Yeah.
Yeah.
Naangalia nyimbo zinazotoka naona sasa hivi nyimbo ikitoka tunajua hii haiendi. Yaani nikisikia tu mara moja najua haiendi. Kwa sababu gani haiendi? Content. Unajua watu hawataki vitu vigumu.
Okay.
Unavyoanza kutoa vitu au measurements za mathematics kwenye nyimbo, mtu ambaye yuko Temeke anauza supu ya kuku na vichwa vya kuku, alafu unaanza kumwambia eti sijui nini nini nini, mambo magumu magumu, anaona unamchanganyia habari.
Yeah.
Mtu anataka Mwajuma kaolewa na nani kaolewa, sijui umenielewa. Kwa hiyo unakuta wananchi wanataka simple, vitu simple, na vile vitu simple havikai.
Yeah.
Yeah, kweli havikai.
Unaimba nyimbo wiki, wiki ya pili imepotea, inakuja nyingine, kwa sababu wananchi wenyewe wapenda burudani wanataka vitu ambavyo sio vya kutumia akili.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nonsense inafanya vizuri kuliko vitu ambavyo ni vya maana. Wewe uamini,
Hiyo ni research ya BUGALEEZ.
imba vitu kuhusu typhoid uone respond yake hata kwenye media.
Yeah.
Bwana wimbo wako unasema ni typhoid bwana, unajua watu wanakufa, wanafanya, utakuta DJ anakwambia imba za mapenzi. Media ndio inafanya hivyo. Unajua media ikiamua kuweka balance. Balance maana yake nini? Kutokung'ang'ania wale wale watu ambao kila siku wanaimba wao tu. Unakuwa wewe umekuja wa presenter mpaka umekuwa presenter bado unamuoji mzee, si wewe ulianza. Leta vipaji vipya.
Yeah.
Support watu wengine. Watu wapya wana content, lakini hawapewi nafasi ya kusikika kama hivi, kuja kwenye interviews na nini, kwa sababu hawafahamiki.
Yeah.
Ndio shughuli inapoanzia hapo.
For real.
Lakini endapo kutoka hapa watu wapya nafasi, content itakuja.
Aina noma, bado tuko na BUGALEEZ hapa ni Bongo 255 ya Plus 255 Global Radio kutoka Sinza Mori, Dar es Salaam.
Yeah.
Ladies and gentlemen, big time sana kwa wote ambao anaendelea kusikiliza, lakini shout sana kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Global Online TV na unaendelea kutazama show ikiwa live kabisa. Acha mimi nikusanue kuhusiana na Sayona, mpango mzima.
Sayona.
Haya ni matunda halisi kabisa ambayo yako ndani ya box.
Fruities.
Fruities, au sio bana?
Yeah, Fruities.
Asante sana. Sayona Fruits ni juisi yenye ubora halisi kabisa na wenye vitamin pamoja na madini ya Sayona. Wana aina ya mchanganyiko ya juisi kama vile mango ambayo mimi ndo naigonga hapa kama kawaida. Nashushia tu hizi story ambazo tunapiga hapa na BUGALEEZ, lakini vile vile kuna tropical, kuna guava, hii hapa ni pera, lakini kuna pineapple, nanasi. Lakini kaa tayari kwa ajili ya ujio wa juisi ya Sayona yenye ladha ya chungwa na ujazo ni kuanzia mililita 350, mililita 200 Na kuna lita 1. Umeshanielewa vizuri eh?
Yeah.
Huo ndo mpango mzima. Sasa fruits juice zimethibitishwa kwa kiwango cha 100%. Jipatie juice ya Sayona pamoja na familia yako kwa afya bora. Juisi hizi zinapatikana kwenye maduka yote nchini Tanzania. Wewe nenda tu kwa Mangi, mwambie hebu nipatie Sayona embe hapo chap kidiri. Au sio eh? Unapewa.
Chap kidiri unapewa.
Yani chap kwa haraka. Au sio?
Yeah.
Haina noma. Acha tupate break fupi alafu tunarudi na BUGALEEZ kwa sababu ameniambia ana vibao vyake viwili leo anataka kuvintroduce humu ndani. Kwa hiyo hamna noma, tutapiga naye ma story mengine alafu utapata nafasi ya kusikiliza hiyo brand new flavor. So don't go nowhere.
Na Vodacom, mtandao super. Nipe MB niwakilishe hewani, sisikii madude yashapanda kichwani. Voda mnataka kunifanya nikadata kwa kupata mibonge ya bona namna hii nitalala hewani. MB hadi mara mbili. Napona vipi unadhani? Misosho napata mavideo kama yote na mimovie yeah. Na Vodacom, mtandao
Ni mwendo wa kudata datani na Vodacom. Pata bonus za MB hadi mara mbili ya bando lako kwa bei ile ile kila unaponunua kifurushi cha internet. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua internet uanze kufanya zaidi mtandaoni ukiwa na mtandao super wa Vodacom.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Plus 255 Global Radio inakutakia Ramadhan Karim.
Naipenda Ramadhani, mwezi mwema, mwezi mwema, ulojaa neema, ulojaa neema. Naipenda Ramadhani, mwezi mwema, mwezi mwema, ulojaa neema, ulojaa neema.
Ramadhan Karim kutoka Plus 255 Global Radio.
Na hii ni sehemu ya tatu. Kwa hakika maneno hayo ndiyo yaliyomfanya Isabela kujitunza kwa nguvu zake zote. Kila alipofuatwa na mvulana akimtaka kimapenzi, alisikia sauti ya mama yake ikimkataza kufanya hivyo na kumkumbusha kumtunzia mume wake bikra kama zawadi. Katika umri wa miaka 23, akiwa mwaka wa mwisho katika kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Isabela alikuwa bado bikra, jambo ambalo watu wengi hasa wasichana hawakuliamini. Uzuri wake ulimfanya afuatwe na wavulana wengi wanafunzi chuoni hapo na hata waadhiri mbalimbali, lakini katu hakuna aliyefanikiwa kumshawishi aingie katika mchezo wa mapenzi. Msimamo huo ghafla ulikuja kufikia kikomo. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza Plus 255 Global Radio itakuwa inarushwa kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili jioni, na marudio ya siku saa 3 kamili usiku, na marudio ya wiki nzima saa 2:15 asubuhi.
Bongo 255.
Nam. G yeah. BUGALEEZ is in the building right now, ladies and gentlemen.
Yeah.
Twenzetu Buga. What up, what up?
Yeah. Hairuhusiwi kuvuta bangi hapa, hairuhusiwi kutupa takataka, hairuhusiwi, hairuhusiwi. Mr. DJ anzisha upya, hairuhusiwi kuwahi faster faster. Anzisha tena.
Me I was like, okay.
Yeah. Okay. Mnataka freestyle au nini?
Hiyo hairuhusiwi.
You go, hiyo hairuhusiwi ndo noma hiyo.
Alafu fanya lolote tu, au sio?
Yeah.
Taisikia hapa, okay? Yeah.
What up?
Yeah. Hili ndo ghetto lisilo na kitanda wala sofa, kuna mwiko wa ugali uliofubaa kama All Star.
Come on.
Nahitaji wito kukubali matokeo, ghetto langu nalipenda, sema sina kimbilio, nitakwenda kote hapa nitarudi, kulala sina budi, usiku ni milio ya mabundi, wapangaji tunaoga kwa makundi, mgao wa sabuni, mama Viki kanga moja tu jikoni.
Hey. Hey.
Ghetto langu utajuta kulijua, ukiweka msosi tu mezani, panyabuku anachukua, inasikitisha, inahuzunisha, sema nitafanya nini hali ya maisha.
Where?
Yeah.
Hali ya maisha, hey.
Yeah. Ni freestyle tu, lakini hiyo ngoma inayopiga hapo beat yake inaitwa, wimbo unaitwa, the song inaitwa Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Yeah, hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, hilo laanza nayo ile. That was good.
Bonge la ngoma.
Ni bonge la ngoma.
Imekaa tu vizuri.
Yeah.
Sawa, hairuhusiwi umezungumzia nini humo ndani?
Yeah, hairuhusiwi nimejaribu kuwakumbusha vijana sasa, ama teenagers, vijana. Unajua sisi ni vijana, tunakumbwa na pepo la kuvunja sheria sometimes. Tunafanya vitu ambavyo tunajua kabisa vimekatazwa na wazazi na dini na Mungu na familia, lakini tunafanya ujeuri.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimejaribu kuwaambia vijana wenzangu kwamba hiki bwana hakiruhusiwi, hili nalo haliruhusiwi, hili haliruhusiwi.
Yeah.
Sasa ukiendelea kubishabisha, nadhani you know what's coming next.
Au sio?
Hey.
Yeah.
Alright. Nilisikia interview moja alifanya P-Funk Majani akazungumzia kuhusiana na copyrights, au sio eh?
Yeah. Yeah.
Copyright za wasanii lakini vile vile copyright za producers.
Yeah.
So hope umefanya kazi nyingi sana.
Yeah, nyingi sana.
Umeshawahi kufikiria hili swala kwamba limekaa vipi ili mwisho wa siku isiwe kama BUGALEEZ anatengeneza tu hit za wasanii tofauti lakini hapati kitu chochote yani?
Naweza kusema tuanze na, unajua everything ambayo inafanyika kwenye a particular place, sehemu fulani, inahitaji support ya government.
Yeah. Yeah.
Government support.
Yeah.
How does the government support us? Umeona sasa? So ukiangalia vitu bado havijakaa sawa.
Yeah.
Copyrights bado hazijakaa sawa. Una hustle, unatengeneza madude makali, ma idea ya kutosha, unamkuta wimbo wako mtu kaubani kaweka kwenye flash kwa shilingi 200. Yani very simple like that.
Yeah, true.
So unajua, alafu maproducer wanapata shida sana kwenye copyrights. Yani msanii ukishampa wimbo wake ile bap, eti anakuwa owner wa beat, anakuwa owner wa mashairi, anakuwa owner wa kila kitu. Kwa sababu huwezi kununua creativity yangu kwa 500K labda.
Oh.
You cannot, huwezi kubuy talent yangu. Kwa ile ni msaada tunamfanyia msanii, kwa sababu he can make more than that. Kwa sababu wewe unamfanyia mtu wimbo 500,000 maybe, kwa sababu milioni ukisema haji mtu studio utashinda na feni, au sio?
Yeah.
500,000. Hiyo 500,000 mbinde kaka.
Kuipata hiyo.
Wajomba.
Lakini kuna producer analipwa milioni 4 tu fresh.
Nani kasema?
Bongo hii S2Kizzy.
Nani kasema? Atapagawa yule hata amini. Afu hapo alipo unajua kuna ile kitu inaitwa personal conflict. Anajitengenezea personal conflict kwa kujiaminisha kwamba analipwa kitu fulani while it's not, kwa sababu wasanii wanaofanya nao S2Kizzy, hata sisi tumeshafanya nao kazi.
Ah, wewe una kazi na Diamond.
Naweza kukwambia yeah, hila haijatoka. Sijui unanielewa?
Yeah.
Najua yani nimeshakaa nao
Lakini anasema ni moja kati ya smash kali sana ambayo imemuingizia hela nyingi Rayvanny.
Imeingizia kampuni hela nyingi, kwa sababu kampuni ina mipango, inajua jinsi ya kusimamia biashara yake. Unajua mziki ni biashara. Hata uwe na ngoma kali vipi, inabidi uwe na mipango kwamba aha, hii nimetoa single yangu hairuhusiwi. Hairuhusiwi, video yake nafanya wapi? Budget ya video yake naona nikafanya Zanzibar, au hapana nikafanya South Africa, hapana nifanye Sinza.
Yeah.
The way unajiandaa kazi kwa ubora, the way unaiangaikia kazi yako ndipo inavyofika.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo WCB hata wakipiga mluzi, yaani tayari wameshakusanya kijiji ambacho hata wakipiga mluzi kwamba pie pie mpya hiyo jamani, utakuta kwenye bajaji wanapiga mluzi. Imani wameshachukua, wamekamata imani ya watu.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa chochote, hata wimbo usipokuwa mzuri utafikisha 1 million views.
For real.
Mi kwenye hiyo swala ya S2Kizzy, juzi kati si alipewa gari na Rayvanny.
Yeah.
Afu
So nilikuwa nataka kukuuliza in your view hapo BUGALEEZ, wewe unaona alichopewa yani kimefanana na hiyo kazi ambayo amefanya, kwa sababu muziki mingi imehit, alafu they are very good, I'm sure imetengeneza a lot of money. Kwa hiyo kwako wewe unaona inafanana na hiyo zawadi aliyopewa?
Ile ni dharau.
Yeah.
Ile ni dharau.
Uh-huh.
Gari unakuwa excited eti oh my god. Oh, unataka kulia eti ah jamani. Ndio maana nasema ma producer maskini.
Eh.
Kwa sababu gari gani ya kuwa excited namna hii? Kwanza linakula mafuta.
And you have produced hits.
Yaani umeproduce hits wenzio wana make millions kila mwezi, YouTube wapi, ringtones nini.
Inazidi hiyo hela, hiyo hela unaipata kwa mwezi inazidi hiyo gari waliokupa na uko excited. Alafu kwa nini tupeane magari kwenye interviews, kwenye makamera?
Umeona?
Kwa hiyo BUGALEEZ unataka kutuambia yale ni maigizo.
Ujue Bongo watu wanapenda vitu vya kusadikika. Mtu anaweza akapost yuko kwenye gorofa having dinner, yuko na swimming pool pale nini, kumbe hajala. Yaani tunavyoongea hajala.
Wakati sisi Sayona tunapiga kabisa.
Sisi Sayona tunakunywa kama hivi, yeye anakuwa hajala. Na washikaji zangu kwenye Instagram, ukimwona kwenye Instagram unasema Blaza Menis ndio huyu. Kumbe mchizi unakuta hata Sinza akai anakaa Tandika mbali huko Chanika, lakini saa 12 yuko Sinza.
Yeah.
Kula ndo hiyo kudandia mwanangu sijui na nini mwanangu, maneno mengi, kwa sababu vijana wengi wanaishi maisha ya mtandao kuliko kuishi real.
Okay. Real life. Sawa.
Lakini why in that situation, eh? Kwamba ma producers mmefanya kazi na mikono yenu wenyewe, alafu wasanii they are hitting, they're having a good life, lakini ma producers wanakaga na maisha ya chini.
Mimi nachosema kabisa hapa, hata wasanii hawana good life. Sasa mtu hajafanya show miezi 6, atakulipa nini? Sometimes kuna wasanii wanakuja studio, producer unamnunulia chakula, unamlipia usafiri, unahakikisha sometimes analala. Nani?
Underground.
Star.
Ah, shakutokea hiyo.
Several times. Mara kibao, sio mmoja sio wawili, hana kitu na ni star. Ukienda naye sehemu watu wanamjua vizuri, lakini hana kitu.
Nani? Kwa nani? Nani? Ulisema nani? Nandi? Au nani?
No.
Umeona? Wako kibao, sio mmoja.
Wako nimesema kama nani exactly?
Kama nani? Ah.
Yaani unajua usipende kumexpose mtu na maisha yake, lakini nasema yani
BUGALEEZ wewe.
But wako wengi.
wako wengi wenye tabia hiyo.
Ah, wewe uliamua tu kumsaidia yani kuhakikisha kwamba talent yake inabaki pale.
Sasa yani haiwezekani, sio kumsaidia kwa sababu inafika kwenye situation kwamba wewe unataka kwenda kula labda au chakula kimekuja, huwezi ukamwacha msanii hajala.
Yeah. Yeah.
Na unajua kabisa msanii hajafunga, sio Muislamu, ni Mkristo. Hana hela ya kula. Sasa unajua ile. Kwa hiyo yani mimi ninachosema ndio maproducer wana, lakini da I say the system, kwa sababu muziki umeegemea pande mbili, huku Masozi Masozi, huku WCB. Yaani hizo competition mbili ndo zinaweza kutengeneza hela kiharaka.
Unahisi ni kwa sababu gani?
Watu kutokujitambua kwa sababu tunahitaji flavor tofauti tofauti. Ndio maana Nigeria sisi hatutakuja kuipita. Kuna kila aina ya muziki. Alafu sisi tunawaiga wao.
Haina noma. Juzi kati Mheshimiwa Professor J alizungumzia swala la hati miliki na haki shirikishi bungeni pale kwamba wasanii inabidi kama waangaliwe hivi, lakini vile vile wizara ilikiri kwamba marekebisho yatafanyika. That means kwamba inaonekana kinamna moja ama nyingine soko likija kukaa vizuri, wasanii wanaweza wakanufaika kutokana na kazi zao. Sisikii kuhusiana na producers. Nyie yani ni nini ambacho kinawaweka mbali sana mpaka mnafika mahali kama mnakuwa kama mnasahaulika hivi, yani haki zenu? Nini tatizo?
Hatujasahaulika. Maproducer wengi wa binafsi. Yaani kusema kwamba niweze kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzangu inakuwa ngumu. Ujue umaskini ni kitu kibaya sana. Yaani unajua ukiwa maskini, hata umaskini unaweza kukufundisha roho mbaya. Sio unaweza, umaskini unafundisha roho mbaya. Kwa mtu ana hate. Mi producer yote akifanya vizuri, mimi nafurahi kwa sababu naona yes, watu wanaongezeka, industry inakuwa. Lakini mwingine anataka yeye ndo afanye vizuri. Siku zote za miaka yake yote afanye yeye vizuri. Kuna ushamba fulani hivi, hata ukiangalia hata umoja wa maproducer hakuna. Alafu tunafanya muziki ambao hauna tuzo. Hicho kina very disappointing.
Yeah.
So motivation inatoka wapi? Muziki hakuna tuzo hata moja Tanzania. Sasa utajuaje kama wewe mkali au sio mkali? Ndio maana mtu anafika level fulani anabweteka, anafurahia, kumbe sio mkali. Kuna ile kuongoza wajinga. Umeona?
All right.
Yeah.
Kwenye okay, hivyo hivyo ulivyosema, eh? Mi in my research navyoona producers wanachokifanya yani hakifanani na wanachokiwekeza kwa project za wasanii. So wewe unaona nani wa kumlaumu? Like ni nani?
Yaani kibongo bongo producer ni malaika kwa msanii kwa sababu anajitolea sana. Kuna wasanii hata kuimba wanaimba off key.
Lakini producer anaweza akakaa akasema okay, twende hivi. Kuna wasanii wanasumbua sana, ni mastaa, lakini tukiingia nao booth, ungekuwa unakuja kuchukua vile vipande vya booth ukaona au mastaa wengine wanavyohaso kuweka meloda, inasikitisha kwa kweli.
Mm. Yeah. Mm. Jinsi gani wanaaso. Mm. Mm. Tukuweka meloda.
Inatia huruma.
Au sio?
Na ni mastaa. Kwa hiyo yani tumetengeneza kizazi fulani, alafu tumetengeneza kizazi fulani hivi ambacho hata kama mtu sio mkali, kama demu akiwa mkali,
Mm. Mm.
Mm.
nikwambie demu mkali akiimba lazima atoboe.
Eh.
Yeah.
Mafisi si wapo kwenye redio kibao.
Mm.
Ah.
Mhm.
Usha experience hiyo.
Team Mafisi.
Nakwambia hivi, demu mkali akijiona mimi mkali mzuri mimi, dada imba uone.
Mm. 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 Mm.
Mi nitaimba, mi naimba.
Achia ngoma.
Eh.
Hey, Team Mafisi watani support.
Imba. Imba uone.
Mm. Eh. Kwa hiyo
Machizi wana support tu hata kama sio zuri, yani machizi wana kama wamelogwa, wana support tu.
mm.
Hey, unaambia mwanangu, sio kweli, demu mkali.
Mm.
Sio kwamba eti nyimbo kali, demu mkali.
Demu mkali.
BUGALEEZ ni msanii gani ambaye sasa hivi anafanya vizuri na huoni kama alistahili kuwepo pale? Yaani kwamba amepigiwa promo sana kama unavyozungumza.
Mimi siwezi kusema hivyo. Hiyo itakuwa ni chuki sasa. Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Mimi naamini mtu mpaka amefika sehemu fulani ana deserve kwa juhudi zake.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa mkali lakini huna juhudi.
Mm.
Yaani ukali wako wewe ni ukali wa studio.
Mm. Maana umesema kwamba kuna baadhi ya presenters wanatoa promo kwa wasanii ambao yani ni wazuri tu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yeah.
Yeah, sio presenters, hata DJs.
Mm. Yani media kiujumla, si ndio?
Yaani media industry imekuwa ina ka corruption fulani.
Yeah. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wamewekwa pale na media hawakustahili kukaa pale.
Kuna watu
Kama nani sasa?
wanatumia media vibaya.
Mm.
Yaani wanatumia media vibaya.
Mm. Yaani msanii gani unahisi kwamba hakudeserve kukaa pale?
Kama nani?
Siwezi kusema msanii gani hakudeserve, wote wana deserve.
Mm.
Ambao hawaja deserve roho zao zitakuwa zinawauma wakisikia interview kwamba mimi sija deserve jamani. Mimi kweli nimependelewa. Unajua ukipendelewa inaonekana kabisa kapendelewa.
Au sio?
Unajua anayependelewa huwa hafiki mbali.
Mm.
Mm.
Kwa wewe utajua kabisa nimependelewa.
Mm.
Lakini kuna watu wanafanya kazi.
Mm.
Mimi naamini wewe una artist unawajua wadogo.
Mm.
Nikutajia artist mdogo mmoja.
Yeah.
Mm.
Unamfahamu mdogo mmoja anaitwa Shoniz.
Mm, Shonizi.
Sasa yule msanii mkali, mimi producer najua muziki.
Yeah.
Shonizi ni msanii mkali.
All right.
Lakini sport.
Sawa, nakubali. Tulikuwa na mada inazungumzia hivi.
Yeah.
Kufuatilia bunge ama kufuatilia taarifa za habari kunaleta maendeleo kwa jamii?
Ndio. Kwa sababu ukiwa unajua current issues na what's going on kwenye nchi yako na parliament, wale ndo sisi tumewachagua waweze kutuhakikishia kero zetu zinafika kwa serikali.
Mm.
Maanake wanalipwa kwa kodi zetu sisi wananchi. Kwa hiyo it's very very important
Yeah.
Yaani ni kwamba wewe unaona kwamba kuangalia bunge au kufuatilia taarifa habari, which one is which, ipi ambayo ina
kuangalia. Yeah. Yeah. Kuangalia bunge, na kwa sababu taarifa ya habari ni collection of habari ambazo zimemegwa megwa vipande, ni taarifa, lakini kuna habari kamili.
aha. Mhm. Mm.
Yeah.
Kuna wale ambao hawaangalii bunge na wala hawafuatilii taarifa habari na
Hawaangalii bunge lakini aha.
Sasa
wana maendeleo.
maendeleo in which, yani ujue hakuna maendeleo mabaya.
Mm. Mm.
Ndo maana walikwambia ukitaka kuficha ujumbe uweke kwenye vitabu, kwa sababu Waafrika hawana tabia ya kufanya nini, ya kujisomea.
Mm. Mm. Mm.
Nachokwambia mimi, ukiwa uangalii taarifa ya habari, ukiwa uangalii bunge, wewe hata haki zako huzijui.
Mm. For real.
Kwa sababu huko ndo sehemu ambazo unaweza ukajua kwamba mimi mwananchi nalindwa na katiba hii, kifungu hiki, wakati huu.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ufuatilie current issues ili uweze, yani maendeleo, ujue kuna watu, kuna bahati, kuna watu wana bahati.
Mm.
Mm.
Ana bahati, ana kismati, anashikashika, lakini hata kwenye ufafanuzi wake wa mambo au uelewa wake, hata kama ana hela, anaibiwa sana.
Mm. Mm.
Angekuwa ana hela zaidi ya hiyo kwa sababu ya kutokuwa na uelewa.
Au sio?
Yeah.
Wasanii kuigana kuanzia kuimba, mavazi mpaka inafika mahali maisha kabisa, watu wanaigana maisha, umeona eh?
Yeah.
Wewe unahisi ni ujanja na inakuza game ama ni ushamba na inaua game hii?
Ni kutojielewa, kwa sababu ukiiga maisha na ukajifanya ni ya kwako, ndio hiyo unapata personal conflict. Unasema kwenye kwa watu, unasema mimi ninamiliki Benz,
Mm.
Mm.
wakati hata baskeli huna. Kwa hiyo unaanza kujificha, unajiwekea limits.
Mm.
Nikiona na Stewart nilimwambia nina Benz, akiona kwa mguu itakuwa noma.
Mm.
Lakini kuna wengine wanazo lakini bado wanaigana.
Nikiona
It's like kama vile for example mimi, okay, mimi I admire you, unaona eh? Kwa hiyo naiga style yako na kila kitu, alafu pia my music ina hits.
Kuiga inaruhusiwa.
Mm.
Kuiga,
Mm.
Sio ushamba huo.
ukiiga sio ushamba kuiga, kwa sababu kila mtu kaiga somewhere.
Mm. Mm.
Wewe hata unapotembea kuna sehemu umeiga.
Sijaiga lakini.
Unaweza kawa hujui kwamba uliiga wapi, kwa sababu unajua ukiiga sometimes unasahau. Labda mama, ulipenda mama anavyotembea, unapenda labda baba anavyotembea, au kuna mtu na Marekani, Ulaya, India, dunia iko kwenye kiganja, unapenda anavyotembea.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Au uwezi, kama unafanya muziki mtu anaweza kuambia bwana sauti yako inafanana na mtu fulani, hujamuiga lakini imetokea mko the same.
Mm. Mm.
Kwa sababu duniani wawili wawili sauti zinaweza kufanana na nini, sauti zikawa sawa.
Yeah.
Umeona sasa?
Mm.
Kwa kuiga kwenye faida kuna manufaa.
Yeah.
Ukiiga kutengeneza ndege mbona itakuwa proper sana? Kwa nini twende tukanunue mabombadi hayo? Iga kutengeneza ndege.
Aina noma, tuko na BUGALEEZ kupitia Bongo 255 ya Plus 255 Global Radio. Tunapiga naye mastori kibao, au sio?
Yeah.
Alafu inakuwa ni yetu. Sasa mimi niko na Sayona bado tunaendelea kudondoka zetu tu na kimiminika fulani vya amazing. Haya ni matunda halisi kabisa ndani ya boxi. Sayona Fruits, Fruities, au sio?
Fruities.
Fruities. Itabaki leleni, itabaki juu. Ehe, hapa ni juisi yenye ubora halisi kabisa na wenye vitamins pamoja na madini ya Sayona. Okay, Sayona wana aina ya mchanganyiko wa juisi kama vile mango, hapa ni embe, kuna tropical, kuna guava, pera pamoja na pineapple, au sio bana? Hii hapa ni nanasi. Lakini kaa tayari kwa ajili ya ujio wa juisi ya Sayona kwenye ladha ya chungwa na ujazo kuanzia mililita 350, mililita 200 hadi lita 1. Fruities Juice zimethibitishwa kwa kiwango cha 100%. Jipatie juisi ya Sayona pamoja na familia yako kwa afya bora. Juisi hizi zinapatikana kwenye maduka yote nchini pamoja na supermarket zote Tanzania, ladies and gentlemen. So, tunakwenda kuibless ngoma yako right now.
Yeah.
Ngoma
Leo nimekuja na ngoma mbili, moja inaitwa nimekuja, unajua unapokwenda kwa watu inabidi uwe mstaarabu, ulete vitu vingine.
yeah.
Nikajua hapa nikienda na ngumu hapa. Shughuli. Nimekuja na hip hop song hairuhusiwi, kali sana, na kuna nyingine ni afro pop type, inaitwa Umeniweza.
Yeah.
So zote ni kali.
Au sio?
Yeah.
Okay.
Tutazisikiliza zote. Moja tutasikiliza right now, baadaye tukimaliza show tutasikiliza ngoma ya pili, au sio?
Yeah.
BUGALEEZ, kitu gani ambacho unataka kumwambia yule ambaye anakutazama na anakusikiliza kupitia Plus 255 Global Radio?
Mtu ambaye ananitazama ningependa kumwambia kwamba anaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram @Bugaleez, na Twitter pale @Bugaleez. Yeah, if kama una chochote, you have something to say, kuna direct message pale. Yeah.
Waku DM.
DM pale.
Sawa sawa. Kupitia Global TV Online, huyu hapa anaitwa Rukaya Songolo anasema hello Tanzania, aina noma. Comfort Joel anasema man Stua, aina noma, mzuka mwingi. Makame Abdallah, okay, nimeona SMS yako. So sisi tunapata break fupi, alafu Tinga kutoka kwa mtu mzima BUGALEEZ ndio utaisikiliza, then tutarudi hapa. Cha msingi sisi tuko hapa mpaka time ya 10 kamili za jioni, au sio?
Yeah.
Yep.
Mada yetu pia utapata nafasi ya kuweza kuwasikiliza watu mbalimbali ambao wamefunguka mtaani, washikaji pia wamefunguka ya kwao, au sio? Kinamna moja ama nyingine. So don't go nowhere, 'cause this is how we do it.